Well, mambo ni vipi? Sasa bana, bado tunaendelea kuzungumzia kuhusiana na sakata ama ishu kubwa kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz baada ya mama mzazi Diamond Platnumz kuweka ukweli wote nje kuhusiana na baba halisi wa Diamond Platnumz. Sasa hivi tumeshajua kwamba Diamond Platnumz baba yake ni Salim So Abdul. Ni kitu ambacho si cha kukirudia sana kwa sababu umeshakisikia sehemu nyingi sana sana sana, kimeshazungumzwa. Sasa kilichokuwa kimebaki bana, watu wengi sana walikuwa wanasubiri kuona Mange Kimambi ambaye ni dada wa taifa, lakini wengi sana wamekuwa wakiamini kutoka kwake kwamba miongoni mwa vitu vingi ambavyo huwa anavizungumza hata kama vijatokea muda huo huo, basi ni lazima tu vitakuja kutokea. Kwa hiyo watu walikuwa wanasubiri kwa huyu dada wa taifa, je, atazungumza kitu gani kuhusiana na ishu kubwa ama kesi kubwa ambayo ipo sasa hivi kuhusiana na hii familia nzima ya Diamond na baba mzazi wa Diamond kuweko wazi kwamba ameshafariki. Je, Mange Kimambi atatuambia kitu gani? Alishawahi kusikia haya na mbona hajatuambia? Na kama ye ni mara yake ya kwanza kusikia, je, atatuambia kitu gani? Unajua vile watu wengi sana huwa wanamuelewa huyu dada, na ni kweli kabisa, sometimes huwa azingue, akizungumza anazungumza na inakuwa ni jambo la kweli kabisa. Sasa Mange bana, kwa mara ya kwanza amefunguka, amekaa kimya, wewe ameona sasa huu ndio muda, amemwaga yake kwenye Instagram page yake usiku wa jana na kuzungumza mengi, kaandika waraka wake kama kawaida. Hujawahi kumuona Mange kiandika kitu kwa ufupi, ni kwamba ameandika maneno yake pale, lakini pointi kubwa aliyoizungumza ni kwamba kwa upande wake yeye ni kama amemhukumu Mama Dangote, kwa upande wake kumuona kama ana makosa, kwamba ulikuwa unajua issue, kwa nini umekaa nayo muda wote huo, kama na mtoto wako naye anajua, kwa nini mmeliweka kwa muda mrefu, mkamficha baba wa watu mpaka mmekuja kumwambia sasa hivi, yeye akiamini kwamba yule mtoto ni wake. Na hata kama hakuplay part yoyote kwamba hakumlea huyo mtoto alivyozaliwa, lakini mimba si alikulea, alilea hiyo mimba, alitunza mpaka siku unaenda hospitali na ukampa kabisa jina lake, kwa kwamba mlikuwa pamoja, mlishirikiana, ila tu ndo vile yani, baada ya mtoto kuzaliwa ndo akakacha, bado anahitaji support. Kwa nini basi mnamfanya kitu kama hicho? Na kabla ya kuzungumza kwenye jamii, kwa nini msingemface yeye kabla ya yote? Na maana hapo kama mmemuonyesha dharau fulani au udhalilishaji, na maana yeye hajafahamishwa kwanza. Unajua kuna mambo mengine lazima kwanza mkae familia kama kikao, mzungumze kwamba bwana, hapa ni 1 2 3 kabla ya kuliweka hadharani. Lakini kama mama alivyosema, yeye hakuwa na plani kabisa ya kuzungumza, unajua. Sema tu Ricardo baada ya yale kuzungumza ndio ikabidi tu mama kuzungumza. Lakini mengine ambayo ameyagusia ama Mange Kimambi ameenda mbali zaidi kwa kugusia ama kuzungumzia ile issue ya Esma, bifu lililopo kati ya Esma pamoja na Malaika, mtu na wifi yake. Hapa unaona vile Esma aliongea maneno mengi sana kuhusiana na Malaika kwamba anadeti na shemeji yake ambaye ni Msizwa. Sasa huku Diamond Platnumz, I mean not Diamond, I mean Mange Kimambi anajaribu kutuambia kwamba issue ya Esma na Malaika wala sio Msizwa. Ameamua tu kuingizia vile, hakutaka kumtaja Diamond wala huyo Malaika hakutaka kumtaja Diamond pale kwenye interview, lakini issue kubwa Mange anatuambia kwamba ni Diamond Platnumz, kwamba Esma ana wivu sana kwa sababu shemeji yake huyu Malaika inasemekana yuko na ukaribu zaidi ama anapendwa sana na Diamond, na hata kila kitu yani anaonekana anamsupport nini, duka lake analiposti, ni mtu ambaye anamuelewa sana kuliko hata Esma. Kwa hiyo Esma anakuwa na wivu kwamba mimi ndugu yako unakuwa hata unithamini hivyo yani na vitu vingine kama hivyo, japo anathaminiwa, ila unajua kuna ule wivu fulani hivi, na kuzingatia biashara anazozifanya mara nyingi zinafanana sana na zake. Kwa ni vitu ambavyo pointi inarudi kule kule kwamba ni wivu. Niko hapa kukujuza mawili matatu kuhusiana na ujumbe wa Mange. Nitakusomea issue yake. Ameposti Instagram ujumbe wote kwa kuambatanisha na video kama tatu, interview zake Mama Dangote na Dida siku ile pale Wasafi FM, lakini pia ameposti na interview fulani iliyofanywa siku za hivi karibuni. Kuna mama fulani hivi ambaye anasema yeye ni mama mzazi ama bibi wa Diamond Platnumz amezungumza pale. Nitakusogezea story yake baadaye, lakini sasa hivi ngoja nitiririke kwenye issue ya Mange Kimambi. Amezungumza nini kuhusiana na hii issue nzima, kama yeye dada wa taifa na ambaye alikuwa anasubiriwa sana maneno yake. Anyway, ameanza kwa kuandika, naombeni mumzumu huyu bibi, yani kafanana yule mtoto wa Tanasha Copyright. Anamzungumzia huyo bibi ambaye amesema kwamba yeye ni bibi wa Diamond Platnumz. Kuna huyu akaendelea kuzungumza akasema, najua nilikuwa Najua mlikuwa mnasubiria tamko la dada wa taifa. I say, kwa mara ya kwanza dada yenu sina la kusema, maana issue imenichanganya in Babu's voice. Kusema kweli mimi mwenyewe si mara ya kwanza kusikia hii habari. Yaani katika ubuyu niliwahi kuletewa mara nyingi nikaupuuzia, huu ni namba moja. Yaani nilikuwa nasoma sentensi ya kwanza alafu nasonya Kinigeria nasema kimoyomoyo, huyu chizi nini? Eti yule sio baba yake, eti Ricardo kaka yake. Yaani hakuna watu nilikuwa nawaona mabogas kama waliokuwa wananiletea hii habari. Akacheka. Akaendelea kwa kusema anyways, issue iko hivi. Hii story sio siri kubwa kwa wanafamilia, na wenyewe walipanga kuimwaga kwenye reality show ili watengeneze pesa. Walikuwa wanasubiri reality show ndo waingie, ndio waimwage, ila Esma ndo akaunguza picha juzi alivyosema mke wa Ricardo alitembea na Msizwa. Ikabidi Ricardo na mkewe wajitetee kuwa mkewe na Esma wana chuki za kimawifi na si mengineyo. Isingekuwa Esma kuharisha juzi, wala wasingeongelea mpaka wafanye reality show. Akaendelea kwa kusema nasikia Dai ana mdogo wake wamefanana kindakindaki, walitaka kuja kumtoa kwenye reality show. Nasikia Esma ugomvi wake na huyo Malaika ni wivu wa Dai. Nasikia Dai anampenda sana huyo shemeji yake, kutwa anamsifia, na kuna sherehe kama hapo nyuma Dai aliingia na huyo Malaika ukumbini, unaambiwa Esma alinuna balaa Malaika alipofungua duka. Esma akadhani Dai ndo kamfungulia, akawapigia simu Malaika, akampigia simu Malaika akamwambia naona mpaka Dai kakufungulia duka, sasa we ni shemeji au shemeji kula? Yaani unaambiwa Esma bifu na Malaika ni Diamond anavyompenda huyo shemeji yake. Malaika hakutaka tu kumuingizia Dai kwenye hiyo story. Esma ana wivu, anaamini Malaika anatembea na Dai, na kuna siku Dai aliposti duka la huyo Malaika, Esma kidogo afe, mnaambiwa. Hii story sina wasiwasi nayo. Bifu lao ni Dai sio Msizwa. Esma akaona mharibie kwenye familia na kusema anatembea na Msizwa. Esma bwana anamuita Ricardo Zoba. Sasa kuna mwanaume Zoba zaidi ya Petit. Mitusi yote ila Petit karudi na wanaishi wote Sinza kwenye nyumba aliyopanga Msizwa. Kwenye hii issue mwenye makosa yote ni Bi Sandra. Angemueleza kwanza mzee Abdul kabla ya jamii. Amemaliza hivyo Mange Kimambi. Kwa hiyo unaona ujumbe wake hapa umeunganisha mambo kama matatu. Kwanza amegusia issue ya Malaika pamoja na Esma ambayo hakuwahi kuizungumza, lakini pia na issue hii ya Diamond Platnumz, I mean na issue hii ya Bi Sandra pamoja ya Bi Sandra ama Mama Dangote, unaona kuhusiana na kuweka siri kwa muda mrefu. Kwa upande wake anaona kwamba amezingua, yani makosa yote ni ya Bi Sandra. Angemueleza kwanza mzee Abdul kabla ya kuweka, kwa sababu anaona ni kama udhalilishaji hivi wa aina yake, kwa sababu kusema kweli, yani haya mambo hata huyu mzee naye pia ana moyo kwa kweli. Mimi sijajua aliamini vipi, kwa sababu Mama Dangote anasema kwamba baada ya kugundua kwamba mimba sio yake, unaona, alikacha. Hata kama ni wewe lazima tu unani, lakini kwa kipindi chote iko mpaka mimba inakuwa, ina maana yeye ndo alikuwa anatunza, kwa sababu alivyokuwa na mahusiano, kwa jinsi inavyoelezeka hapa ni kwamba huyo mama alipata ujauzito wa huyo Salum akiwa hawakuwa kwenye mahusiano ambayo sio ni serious kihivyo, kwa sababu yule mwanaume alikuwa na wanawake wengine na tayari alikuwa amezaa watoto wengine. Kwa alikuwa ni kama anaogopa hivyo kwa sababu si halali, unaona. Kwa hiyo kaona yule anatunza nini, analea, kwa kaona ngoja hata nimpachike jina lake ajue kwamba huyu ni mtoto wake. Kwa hiyo makosa mengi yanaangukia kwa Mama Dangote, lakini issue kubwa ni kwamba hata kama sasa hivi iko hivyo, basi msimdharau kiasi hiko, muonyesheni support, onyesheni hilo thamani wake kwake. Japokuwa mama amezungumza kwa habari ya kwamba yeye matunzo anatoa sana na anamsapoti sana huyo mwanaume, sema tu ndo vile basi. Lakini akazungumza issue nyingine kuhusiana na issue ya Esma Platnumz pamoja na Malaika. Yeye anasema kwamba ugomvi wake na Malaika ni wivu. Dai anampenda sana Malaika na anamsifia kutwa kwamba yeye ni mzuri. Na kuna sherehe fulani hivi kama unakumbuka, ni kweli kabisa Diamond Platnumz, ni sijui ni usiku wa Zuchu ule, Diamond Platnumz aliingia na Malaika ukumbini, watu wakasema hey, jamani mtu na shemeji yake. Wengine ambao walikuwa wamjui Malaika wakadiriki kusema Diamond yuko na demu mpya, unaona, lakini kumbe alikuwa ni shemeji yake. Na hata hilo duka ambalo amelifungua sasa hivi Malaika, Esma alikuwa nafikiri amefunguliwa na Diamond na akampigia simu kabisa, naona umefunguliwa duka. Kwa hiyo ni wivu tu ambao Esma hapendi sana kuona ukaribu wa Dai pamoja na huyu, ndio maana akaamua tu kuingizia kwamba ni Msizwa. Nao kule Ricardo na mke wake akasema ngoja twende kwenye media tuseme, tujitetee kwamba hii issue haiko hivi, mengine ndio akaanza kufunguka. Lakini ukweli wa haya yote kuhusiana na baba mzazi wa Diamond Platnumz, Mange anajaribu kutuambia kwamba yeye alishaletewa hizi story mara kadha wa kadha, lakini ndo hivyo alikuwa ni kama anapuuza fulani hivi, kwa sababu alikuwa yani avingia akilini na alikuwa haamini kabisa inakuwaje kama si yule babake. Sasa unaona, kwa alikuwa haamini, ndio maana akawa anayaweka. Sasa hivi ndio ameamini, vilikuwa ni vitu ambavyo anavifahamu, ila alikuwa anaona hawa ni kama mabogas, wanasemaje vitu kama hivi. Kwa kumbe kuna mengi ambayo Mange anakuwa anapuuzia, kumbe ana ukweli ndani yake. Ndio hii tumekuja kufahamishwa kwamba Mange kumbe alikuwa anajua haya mambo, sema tu alikuwa anayapuuzia kwa sababu alikuwa haelewi inakuwaje sasa Ricardo eti kakake ni Diamond Platnumz ameshia baba. Kwa nini sasa mzee, inakuwaje mzee Abdul sio mtoto wake? Kwani vitu ambavyo mwenyewe vilikuwa havimuingia akilini. Na akasema yote yalikuwa sema kwenye reality show, ni kipindi chao ambacho reality show inakuwa ni kama kipindi cha familia ya Diamond Platnumz kingekuwa, yani kingeanza kurushwa hivi karibuni, kwamba waliandaa ndio ukweli wote wauweke huko. Na hata kuna mdogo wake pia Diamond Platnumz huyu anayefahamika kwa jina la Idi, kwa baba yake huko anafanana sana na Dai, ndo wanasema kwamba ilikuwa aonyeshwe pia katika hiyo reality show. Sema ndo hivyo, Esma ameanza issue za Msizo akaona zitaishia tu hivyo hivyo bila kwa huku kuingiziwa. Ricardo naye akazungumza yake, ndo mpaka sasa hivi amekuwa makubwa. Ina maana yote yameshakuwa hadharani. Je, kwa kipindi cha reality show ni kitu gani ambacho kitaenda kusemwa? Na huu ukweli ni kwamba familia nzima ilikuwa inajua, kuanzia Esma, Queen Darleen na kila mtu alikuwa anafahamu ukweli wote. Sema tu ndo hivyo, haukuwa muda rasmi wa kuzungumza haya yote. Wengi sana wametoa maoni yao ama mtazamo wao kuhusiana na hii issue. Kwamba wanaona ni kweli kabisa mama amezingua. Sijui kwa upande wako ni vipi baada ya kusikia maneno yake Diamond, maneno ya Mange Kimambi? Kwa upande wako unahisi kosa liko kwa mama ama ni vipi? Je, angepaswa kuambiwa kwanza na mzee kabla ya kuambiwa jamii ama ni vipi? Na je, umemwelewaje Mange Kimambi kuhusiana na hiyo yote aliyosema kwamba issue alikuwa anaifahamu tangu zamani ila alikuwa aamini? Unadhani kitu gani kilimfanya Mange Kimambi asiamini wakati yote huwa anayamini na anatuletea? Uta drop comment yako kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.